Ndugu zangu, tumekutana hapa leo kwenye hafla hii fupi ya uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vyetu vya taifa katika mkoa wetu wa Manyara. Kwenye taarifa ya msajili wa vitambulisho vyetu wa mkoa amesema kwamba kipindi hiki tutagawa vitambulisho zaidi ya 300,000, ambapo jumla mpaka sasa vitatupa idadi ya vitambulisho takriban 600,000 na zaidi, ambapo tumeshagawa katika mkoa wetu wa Manyara. Idadi ya wananchi wa mkoa wa Manyara ukijumlisha wanawake, wanaume pamoja na watoto ni 1,800,000 na kidogo. Kwa ukiangalia kwa kazi ambayo imefanyika, tayari tuna asilimia kubwa ya wale watu wazima ambao wamevuka miaka 18 katika kipindi hiki waliofikia kuvuka vitambulisho sasa wameshapata vitambulisho. Kwa kazi hii kubwa ambayo imefanyika na kwa maamuzi haya makubwa yaliyofanyika, sisi tupate vitambulisho hivi, kinachotakiwa sasa ni kuhakikisha kwamba vitambulisho hivi vimefika kwa walengwa. Nimefurahishwa hapa na kauli ya Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya leo ye mwenyewe anaingia mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba vitambulisho vyote vinagaiwa. Lakini naomba nikupe taarifa nyingine nzuri kabisa Mheshimiwa mbunge, baada ya vitambulisho hivi kufika, hivi vitambulisho havijafika leo, lakini vilipofika, kazi ya kwanza ambayo tumeifanya ni kuvigawa, kuvipeleka kwenye kata. Kwa hiyo vitambulisho tulivichambua vikapelekwa kata kwa kata mkoa mzima. Kazi ya pili iliyofanyika kwenye ofisi za kata ni kuvichambua, kuvitoa kwenye ofisi za kata kupeleka kijiji kwa kijiji. Kwa hiyo tumesha sort na tumefanya kazi hiyo kubwa kwa umakini kweli kweli. Tunachokitegemea sasa ni wananchi wakachukua vitambulisho vyao bila karaha na kwa umbali mfupi. Kwa hii nayo pia ni mwendelezo wa utatuzi wa changamoto za kuwapunguzia wananchi muda na umbali mrefu wa kutembea kwenda kufuata vitambulisho vyao.